What's up my friends? Juzi nilikuwa Radio Maria na nilikuwa naulizwa baadhi ya maswali kuhusu mitandao ya kijamii kwenye kipindi cha vijana. Matumizi ya mitandao ya kijamii kuanzisha biashara na mambo kama hayo. Lakini sasa baada ya kipindi nilianza kuulizwa maswali na wale watangazaji, wakaniuliza mtu anafanyaje biashara kama hana smartphone? Yaani unawezaje kuutilize kutangaza biashara, kuuza biashara kama hauna smartphone, labda una kiswaswadu. And then I came to understand kwamba watu wengi wana viswaswadu na siku hizi unaweza kukutana na mtu mwingine ana smartphone ndio, lakini haitumii au hana smartphone kabisa, labda anunui bando au hana smartphone kabisa. Sasa huyo mtu wa namna hiyo anafanyaje biashara na anatangaza vipi biashara? And then I came to realize mbinu za kutangaza biashara yako ambazo hazihitaji smartphone ni mbinu ambazo zimekuwepo miaka mingi sana. Yaani miaka nenda miaka rudi wamekuwa wakitangaza biashara na wamekuwa wakitumia mbinu ambazo hawatumii smartphone, yani nje na digital marketing. Sasa hivi sisi tunaelewa digital marketing kwa sababu tumetumia mitandao ya kijamii na tumekuwa kwenye na tumeiona mitandao ya kijamii, tumekuwa nayo. Wengine tulikuwa mashuleni, tukirudi likizo, au tukiwa nimesoma boarding. Yeah, nimesoma boarding. Nimesoma boarding. Sasa baada ya shule tulikuwa tukirudi nyumbani, lazima utumie simu, lazima ukae kwenye internet ili ukirudi shuleni uwe na stories za kuelezea marafiki, sijui lyrics za Chris Brown na mambo kama hayo. Lakini mbinu za kutangaza biashara nje na mitandao ya kijamii ndio mbinu ambazo zimeishi miaka mingi na ndio mbinu ambazo mpaka sasa hivi zinaongeza trust. Sasa ikabidi nianze kuelezea kwamba okay, unawezaje kufanya matangazo au kutangaza biashara yako kama hauna smartphone, yani labda una kiswaswadu mnakiita. And then one of the things ambazo nimekuja kugundua kwenye biashara ni kwamba mbinu rahisi ya kutangaza biashara yako au mbinu ultimate, yani mbinu ya milele ya kutangaza biashara yako ni kutoa huduma bora. Yani uwe una smartphone uwe hauna smartphone, kutoa huduma bora kutakuletea wateja zaidi huko kwenyewe, kwa sababu by default wale watu watakapopata huduma bora wataiona kama ni exceptional, wataona kama wewe hakuna mtu mwingine anaweza akatoa huduma kama ya kwako. Sasa watu wengine waga wana mistake kudhani kwamba huduma bora ni sawa sawa na actual quality ya kitu unachokiuza. Kwa mfano, unaweza kuwa unauza kitu ambacho kina quality ndogo, lakini jinsi unavyokitoa, ile experience ya mtu anavyojisikia, jinsi unavyozungumza naye, jinsi unavyomsikiliza, jinsi unavyojibu maswali yake, jinsi unavyojali uwepo wake na mambo kama hayo, vinakupa experience ambayo ni exceptional, vinampa huyo mtu experience ambayo ni exceptional. Anaweza akatoka pale anasema kwamba ameuona mkono wa Bwana kwenye biashara yako. Siku moja nilikuwa napiga story na dadangu, ananiambia kati ya vitu ambavyo nimekuja kugundua kuhusu wafanyabiashara wa Dar es Salaam ni kwamba kuna utofauti kwenye jinsi wanavyowajali wateja wanavyofika madukani kwao. Na nikamuuliza kwa nini, akasema kuna duka moja alienda somewhere Sinza, somewhere huko ndani ndani. Akaniambia alivyoingia kwenye ile duka, amekaa pale anasubiri waje wa kumhudumia. Hao watu wako busy, hawamhudumii, hawafanyi chochote, yani hawataki kudeal naye. And then I came to understand kwamba yeah, yani hauwezi kuilazimisha biashara ikuhudumie, na mteja hawezi kulazimisha biashara, yani mteja hawezi kulazimisha biashara imhudumie, na mfanyabiashara halazimishwi kumhudumia mteja wake. Yani hiyo ni privilege ya biashara, ni kwamba ndio maana kuna freedom of exchange. Wewe huwezi kunilazimisha mimi kuhudumia na mimi siwezi kulazimisha wewe kupata huduma yangu. Na hiki kitu pia nilikigundua wakati nazunguka, wakati nipo US, wakati nazunguka kwenye restaurants, nilikuwa nakuta kwenye restaurants wameandika we reserve the right not to serve you. Yani biashara siku zote zina haki ya kutokuhudumia. And then this came to make me understand kwamba kutoa huduma bora ndo pinnacle, ndo the ultimate marketing. Yani kwa mfano ukipata mteja mmoja afu ukampa huduma bora, huyu mteja siku zote kwanza atarudi regardless of kesho yake akirudi atajisikia, atapata experience gani. Lakini ile experience ya mtu ya kwanza, jinsi anavyojisikia, jinsi anavyochukulia hiyo huduma, inamfanya arudi tena, lakini pia awe na uwezekano mkubwa wa kurefer kwa mtu mwingine. So that's one of those things. Kitu cha pili ambacho unaweza ukafikiria kufanya kutangaza biashara yako ni inabidi uelewe kwanza kwamba mawasiliano yako wewe kama mfanyabiashara na wateja wako ni muhimu kwa biashara yako. Yaani kwa kipindi chote ambacho unafanya biashara, mawasiliano yako wewe na wateja wako ni muhimu kwa kipindi chote. So ngoja nikupe mfano.
Kama una biashara, let's say una duka, alafu wateja wako ni watu waliokuzunguka pale, labda sehemu ya maeneo unayoishi, inabidi ujitahidi uwe unapata mawasiliano ya wateja wako. Yaani kwa mfano mtu akija kununua unakusanya namba zao za simu. Unaambia, "Hey, I see, kumbe unaishi hapa karibu. I see, unanunuaga hii kitu hapa hapa. Okay, sawa sawa. Basi haina shida. Nipe namba yako bana. Siku ukihitaji unicheki." Tayari msha break ile boundary ya anonymity, ile ya kutokujuana. Msha break ile boundary, mshatengeneza closeness ambayo inamfanya mtu ajisikie kwamba wewe ni mtu wake. Kama ni saloon, kama ni duka, kama chochote kile ambacho biashara unafanya, the fact kwamba una namba ya mtu ya simu ambaye unajua kabisa huyu mtu huduma nayeweza kupata naweza nikaipata kwa huyu mtu, inafanya huyu mtu by default akuwaze wewe kwanza. Na ndio tunachokitaka. Tunataka mteja akiwaza bidhaa au akiwaza huduma ambayo inahusiana na biashara yako akuwaze wewe kwanza. Na kama ni watu ambao wako karibu na wewe, let's say kama ni kijijini au kama ni huo mtaa, inabidi wakufikirie wewe kwanza. Na hiyo inawezekana kama watu wana namba zako za simu, hata kama hawana smartphone au hauna smartphone, lakini the fact kwamba mna namba ya simu inamfanya huyu mtu asiwaze kwingine kokote kwamba anaweza akaenda kununua bidhaa au huduma yako. Yeah, so that's one of those things. Na kwenye biashara siku zote, kwenye mitandao ya kijamii, I think this is where inakuwa advantage kubwa kwamba ukiwa kwenye mitandao ya kijamii by default unakuwa na mawasiliano ya mtu kwa sababu amekutext au amekudm au something like that. Lakini kama tunavyokuja kwenye mawasiliano ya kuwasiliana kwa kupigiana simu bila smartphone, then the fact kwamba una namba ya mtu ya simu. Ngoja nikupe mfano mzuri. Kuna siku na hii story nishawahi kuhadithiaga hapa Instagram kwamba kuna siku nilikuwa nakosa usingizi. Kazi zangu zilikuwa zinani overwhelm, nilikuwa yani nakosa usingizi, naenda kulala, nakaa pale kitandani masaa matatu manne sijapata usingizi. Nikatoka nikafunga safari nikaenda pharmacy. Nikafika pharmacy, yule mtu wa pharmacy akaniambia siwezi kukupa dawa kwa sababu nahisi una stress. Alinishtua sana. Yaani sikuwahi kudhani kwamba ninaweza nikajigundua kama nina stress, lakini aliniambia wewe unahitaji labda kwenda hospitali au kupata usingizi au kutatua changamoto zako. Wewe huhitaji dawa, una stress. Sasa the fact kwamba hakukimbilia kwenye kuchukua pesa yangu, alitaka kwanza nitatue changamoto kweli, ilinifanya nimchukulie huyu mtu kwamba okay, this is unique. Okay, nikamwambia basi nipe namba yako. Actually yeye akaniambia nipe namba yako, ukiona changamoto hiyo inajirudia basi wewe nipigie simu, naweza nikakuletea dawa, lakini other than that sidhani kama wewe unahitaji dawa, unahitaji kutafuta namna ya kupunguza hizo stress zako, which by the way it worked. Lakini kuanzia hiyo siku nikihitaji dawa yoyote, labda nataka supplements, nataka vitamin D, labda nataka vitamin C, lazima nimwanzie yule jamaa kwanza, lazima nimpigie simu, uko pharmacy hapo, nakuja kuchukua. Kwa hiyo the fact kwamba ni namba ya simu ya huyu mtu inavunja ile gap iliyopo. Kwa mfano ningekuwa sina namba yake ya simu, nisingekuwa kwanza namwaza, nisingekuwa nawaza kwamba huyu ni mtu wangu, ni rafiki yangu au nini kwa namna moja ama nyingine. So hiyo ni moja kati ya strategy ambazo unaweza ukatumia. Lakini mbinu nyingine, na hii mbinu niliwaza, hii mbinu niliiona kwenye miji mingi ya Marekani. So ukienda kwenye, kwa mfano nilikuwa nikienda gym, let's say ukienda gym, pale pale kwenye counter ya gym unakuta kuna vipeperushi vya biashara nyingine. Labda unakuta pale gym kuna vipeperushi vingi vya restaurant, vya nanili zile coffee whatever cafe zile za kahawa. Unakuta biashara nyingi zina vipeperushi viko pale kwenye reception ya gym. And then wakati najifunza marketing nikaja kurealize hii ni marketing strategy. Wanapeana kama commission kwamba okay, tunaleta coupon hapa na mtu anayekuja hapa anaweza akachukua hii coupon akaenda akanunua kutoka kwetu. Yani kwa mfano mimi naweza nikaacha coupon zangu za biashara yangu kwenye biashara yako kwamba watu watakao kuja kununua kutoka kwako wanaweza wakachukua zile coupon, alafu siku wakija kununua kutoka kwangu kwa kutumia hiyo coupon wanapata punguzo. So hiyo ni kwamba utahitaji kwenda kuprint hivyo vipeperushi na mambo kama hayo, lakini those are some of those strategies. Kwa hiyo unaweza ukawa na hivyo vipeperushi ukawa unavibandika sehemu ili watu wapate punguzo wakitumia hivyo vipeperushi, au unaweza ukachukua hivyo vipeperushi ukavipeleka kwenye biashara nyingine nyingine ambazo zinaendana na biashara yako zilizo karibu. So kwa mfano unaweza kuangalia kama una duka ambalo linauza vinywaji, unaweza ukaacha hivyo vipeperushi Kwenye baa, labda ukakubaliana na watu wa baa, jamani, naomba niache hivi vipeperushi vyangu hapa, mtu atakayehitaji kipeperushi atachukua, wasipokichukua haina shida, ila acha tu hapa watu wachukue. So mnaweza mkawa na some sort of makubaliano ya namna hiyo. Ya, kwa hiyo hizo mbinu nne zinaweza zikakusaidia, lakini kuna mbinu nyingine nyingi unaweza ukatumia. Obviously lazima uwe na network ya watu wengine, ujuane na watu wengine ambao wanafanya biashara za aina tofauti tofauti, ili muweze kuwa na mawasiliano na kusaidiana kupata wateja na mambo kama hayo. Kwa hiyo kama hauna smartphone unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukatumia hizo strategy. Na and by the way, unahitaji uwe unajifunza zaidi jinsi ya kutangaza biashara yako, na ndio maana nimekutengenezea darasa la bure kabisa. Unaweza, hilo darasa la bure ni free, it's free for you guys. Kama unataka kujifunza zaidi mbinu za kutangaza biashara yako, mbinu za kufanya mauzo, kwa sababu kuna tofauti kati ya kutangaza biashara yako na kufanya mauzo. Watu wengi wanahisi ni vitu vile vile kwamba jamani, siku hizi mbona sipati mauzo? Ni haupati mauzo kwa sababu unatangaza, lakini unatangaza watu wanakutafuta, lakini hawaishi kuuza au hawaishi kununua, au haupati hata hao watu, kwa sababu hayo ni matatizo mawili tofauti. Sasa nimekuachia link hapo chini, unaweza ukaclick hiyo link ukaingia kwenye hilo darasa. It's free for you guys kama unahitaji msaada. Then unaweza ukaclick kwenye hiyo link ukajaza application ya kuingia darasani, utapata link. Ile link itakuwa link ya kwenda kwenye page ambapo unaweza ukaingia darasani right away, alright? So kuna link hapo chini, unaweza ukaclick hiyo link. Other than that, yeah, I hope you guys mmefurahia hii video. Kama umependa hii video, share na rafiki yako au sijui utafanya nini. Kuna vitu waga mnafanya hapa YouTube, labda mtu ana like video, ana subscribe or whatever. I will appreciate that. I will appreciate that. So kwa hiyo tutaonana tena kwenye video inayofuata. Au unasemaje ndugu yangu? Alright, bye bye.